Ila kwa sasa hivi nimeweza hata kutembea, nashukuru. Ingawaje magoti bado yanauma na viungo, bado natumia dawa. Niambia kwamba
Unatumia dawa gani? ARV?
ndio.
ARV ulianza kutumia mwaka gani?
2017.
2017.
Ndio.
Tokea uanze kutumia umebadilishiwa mara ngapi?
Nafikiri ya kwanza nilitumia, nikaenda nayo, wakaja wakanibadilishia. Nimebadilishiwa mara tatu.
Mara tatu.
Ndio.
Za kwanza zilikuwa aina gani?
Yaani kwa kweli siwezi kukumbuka. Sikumbuki.
Ukumbuki dawa unaokula?
Sikumbuki. Sikumbuki dokta.
Kazi. Ulikuwa unachukuliwa hospitali gani pale Mwanza?
Nilikuwa nachukulia Sekou Toure, nikaja Mwanza, nakaja Arusha.
Sekou Toure.
Nikawa nachukulia,
Kwa nini ulitoka Mwanza ukaenda Arusha?
nitoka Mwanza, nikahama.
Au umehama?
Nikaja Arusha, nikawa nachukulia Arusha.
Sasa hivi unaishi Arusha.
Sasa hivi niko Arusha. Lakini tena mume wangu tena amehamishwa tena amepelekwa Musoma.
Kwa inabidi nawe tena unarudi Musoma.
Ikabidi tena nirudi Musoma. Ingawaje bado Arusha imekuwa kama ndio makazi.
Nyumba makazi.
Na Arusha pale nilikuwa nachukulia kwa Dr. Mohamed.
Ni hospitali au ni mtu binafsi?
Ni mtu binafsi.
Hospitali ya mtu binafsi ndio ulikuwa unachukulia dawa.
Ndio.
Kwa mtazamo wangu nafikiri una umri mkubwa kidogo.
Ndio.
Au nimekosea?
Ndio. Uko sawa.
Niko sawa?
Miaka 50 nimeshafikisha.
Waswahili wanasema si haba. Kidogo umekula chumvi.
Ndio.
Kwa Arusha baridi sana au sasa hivi hamna baridi?
Sasa hivi ni joto.
Sasa hivi ni joto. Lakini kwa mgeni joto lake inaweza kuwa ni baridi vile.
Kwa mgeni kweli anaweza lakini kuvaa sweta hapana.
Ni baridi.
Ataona hali ni ya kawaida.
Ya kawaida.
Yeah.
Mimi nilipita Arusha, wenyewe wanasema sasa hivi joto, lakini da navaa koti.
Baridi. Ni kweli.
Uliwahi kujua kinachokudhuru ni nini baada ya kutumia ARV?
Baada ya kutumia ARV kilichonidhuru, yaani kilichonidhuru mimi tuseme tu ni hali ya mwili wangu.
Lakini unajua kama moja ya sababu ya hali hiyo ni ARV?
Ndio. Yaani nikiona inawezekana ni yenyewe kwa sababu
Sio, inawezekana ni ARV. Ndio maana nikakuuliza umri wako ni mkubwa, basi hata ukujua kinachokudhuru ni nini.
ni hiyo dawa. Kwanza imenipunguzia na hali ya kumbukumbu. Kumbukumbu yaani unaweza ukafanya kitu ukasahau. Kwa maana ukaniuliza kwamba umetumia aina ngapi, aina gani ya dawa. Sikumbuki, ndio maana nimekwambia sikumbuki.
Sasa dawa inayosemekana imeleta usugu ilikuwa ile ulijisaidia zile kama mayai hivi ya njano. Sawa, ulinitumia kwenye picha, sikukujibu. Sikujibu kwa sababu kinachonipa wakati mgumu mimi ni kitu kimoja.
Ndio.
Sasa sijui mimi sielewi au nawauliza hawaelewi, hata sielewi. Labda unaweza ukanisaidia kwa umri wako.
Ndio.
Unajua kabisa dawa unaotumia ina madhara A, B, C, D. Unatumia kitu kinachokudhuru. Tatizo inakuwa anayekupa au tatizo inakuwa ni la kwako, la uelewa wako?
Inakuwa ni uelewa wangu.
Ni uelewa wako.
Ndio.
Hapo at least kidogo. ARV.
Ndio.
Kuna aina ya vipimo ukipima Lazima ule mstari utoke mweusi. Ukiona hivyo ujue, kwa mtazamo wangu, lakini ujue unachokula na hichi kina react. Na ukitaka ufanye research ndogo, ukipunguza kula ule mstari hautotoka mweusi. Sasa ona kipimo chako hichi ambacho tumepima, nimekupima dakika 8. Tizama kipimo hichi.